Huku Somalia ikikaribia kufanya kura ya urais iliyocheleweshwa kwa zaidi ya mwaka sasa, wengi wana matumaini kuwa wakati huu uchaguzi utakuwa shwari kufuatia kuchaguliwa kwa spika wa baraza la juu. Wabunge katika baraza la mawaziri walimchagua Sheikh Adan Mohamed Nur anayejulikana zaidi kama Sheikh Adan Madobe kuwa spika. Madobe mwenye umri wa miaka 66 alipata kura 163 kati ya kura 252 zilizopigwa na wabunge. Madobe aliwahi kuwa spika kati ya mwaka 2007 na 2010. Hana ushirikiano wowote na Rais Mohamed Abdullahi Mohamed au Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble ambao wamekuwa wakizozana vikali katika miezi ya hivi karibuni kuhusu mchakato wa uchaguzi na masuala ya usalama. Somalia ilikusudiwa kumchagua rais mpya mwaka jana, lakini ilishindwa kufanya hivyo kabla ya muhula wa Farmajo kukamilika Februari mwaka jana. Farmajo alijaribu kurefusha utawala wake kwa amri na hivyo kuzua vita vikali mjini Mogadishu. Chini ya shinikizo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, alimteua Roble kupata mwafaka wa uchaguzi. Lakini kutoelewana kwa wawili hao kumezuia maendeleo nchini humo na kuzua hofu ya kukosekana kwa amani katika nchi ambayo tayari inapambana na Al-Shabaab na tishio la njaa. Zaidi ya hayo, msaada wa dola milioni 4 kutoka shirika la fedha la IMF utafikia tarehe yake ya mwisho ifikiapo katikati ya mwezi Mei iwapo uongozi mpya utakuwa haujawekwa kuidhinisha mageuzi. Somalia haijafanya uchaguzi wa mtu mmoja kura moja katika kipindi cha miaka 50.
Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Maureen Medza, Mwanzo TV.